Ulaya ni pamzuri sana. Ulaya ni pazuri ndugu yangu. Asikwambie mtu, mtu asikudanganye ati oh, sijui ukienda Ulaya watakupeleka mbali mashambani. Imagine huku ndio sisi tunapaona kama mashambani, lakini ona uzuri, ona jinsi panapendeza, yaani unafurahia. Napenda kabisa kila kitu kenye mimi naona huku. Nyumba zao ni nzuri.
Leza TV, sahani ya jamii.
Wow. Kanisa ya Katoliki yani nzuri sana. Wakatoliki wamejitahidi kweli. Wajipunjake. Ndio ushaona kwa tasema neno moja ngaona. Takia kwa niko nakosa adabu kanisa ya watu. Kwa baba mwizi. Kwa hata sema tena naanza acha. Niko hata sema kama na kwa baba mwizi lakini sisemi. Kwa natembezwa hapa na mtumishi wa Mungu, mtu wa maana sana, Pastor Kilozo Jerome. Mkubwa wa yenda mkubwa wa Babembe. Ya, anapenda sana community ya Babembe. Anakuwa na organisation ya mzuri sana. Kila mahali kwenye wako wanakuwa wako na upendo. Pastor anatujali sana. Lakini si ni jirani, si tuko Wafuliru, Wafuliru na Wabembe tuko pamoja. Tuko majirani sana. Wiwi, nafurahi sana kabisa Pastor. Mungu akubariki sana. Nijua tu nasema Mungu akubariki, mdogo afai kubariki mkubwa. Lakini Mungu ndio mkubwa. Mimi hata nikisema nasema tu, yaani nakuombea Mungu kwa kazi nzuri umefanya. Nafurahi sana kwa kile ambacho tunakiona hapa. Mtatuona sura siku nyingine. Leo hatutaki kuwaonyesha masura, tuko tunawaonyesha tu uzuri wa kile ambacho tunakiona huku
Nikole.
Nicolet. Pazuri kabisa. Hiyo yote ni Nicolet. Kumbe ni kubwa sana, si hata kadogo.
Oui.
Ni kubwa kushinda Chibougamau mbali na mbali. Mi wazungu walikuwa wananionea kweli. Munitoe Nairobi, munibebe Chibougamau, si ilikuwa ni mihali mlikuwa mnanitafuta huko. Bora hata wangeniletaga huko Nicolet, juu huko Nicolet naona ni pamzuri. Maana ni pazuri sana. Nikitafuta nikipata pesa, kama mtu ako na pesa kabisa ile unashasema uko na biashara yako na gari yako na nyumba, unaweza nunua, mtu anaweza nunua nyumba huko kabisa.
Ya tena inakuwa bei nafuu.
Inakuwa bei nafuu. Unanunua tu nyumba yako huku, unaishi zako huku. Yeah.
Na sehemu za makazi, watu wako ndani wanafanya makazi.
Huku sasa ni sehemu ya maviwanda za kazi, huku ni mafactory. Unaishi huku kama unapiga pia kazi vizuri sana bila matatizo.
Na utaangalia kama watu wa mavedete bashaanza kutembeza.
Naangalia mumai hakuna kitu.
Oh, the big ocean! Look outside your window.
We are that.
See the boat.
Oh, hii ni ile bridge ya kwenda Drummondville. Hii ni ile ya kwenda ndio
Ndio hiyo kama mnatoka kule kwenye ulipitia nani Victoria Ville unaipita tena hivi.
Victoriaville. Oh, ndio hii.
Hi, Thomas. I think the boat is moving here.
You see a boat?
Yeah, I saw it. I can't saw a boat.
Nichokoze Sharo kwanza. Sharo, Sharo, Sharo. Tuko Chibougamau, nimekuja kutembea Chibougamau. Unaona Chibougamau? Cheza na Chibougamau we. Huku ndio wazungu walikuwa wanilete, hawana adabu. Singeitikaga, ningefikana wamea mrudishe kwa mlinitoa. Ningewaambia kwa Afrika kwa nilikuwa naishi, kwa naishi mkijiji, amwezi nileta mkijiji, unaona?
Unaona nyumba huku, huku ni mashambani huku, maanake ni nyumba na shamba. Shamba ni nyingi, tunatoka huku kununua matunda, kununua ma apples. Tumenunua apple nyingi sana shambani. Unaona hizi nyumba, nyumba ni nzuri kweli, lakini ni moja moja hivyo.
And
Unaishi karibu na shamba huku, ukitaka kuja kufanya kazi, wale ambao mnasema oh, tunataka tuende kule Canada kufanya kazi za shamba, mashamba ya apple, shamba za mahindi, shamba za grapes, shamba za oranges.
thank you.
Huku sasa ndio kwenyu huku, yani mnaishi hapa.
Hapa pazuri.
Bei kwanza bei ya nyumba huku ni rahisi sana, sio pesa mingi hata kwa kununua, lakini pia
I said Mom, I said this house. I said this place.
kwa kuishi pia kwa kupanga sio pesa mingi.
The houses are good, but the houses are not supposed to be.
Sijui kama wanapangisha hizi nyumba, wanapangisha hizi
Yeah, they're supposed to
Oh,
ama
be.
wanaweza lakini sio sana.
sio sana. Wengi wanaishi hapa. Kama unafanya kazi huku unapewa na nyumba hapa hapa karibu, kwa sababu si unaona
Huku kwenye tunaenda sasa ndo na
I love my
hizi nyumba nyingi ni mafactory. Si unaona kama hii hapa ni
tunaenda Nikole sasa.
Nikole Njoka Shopping Center kawa hapa yani.
Ndo kavile wako na
Tulinunua mafuta ya gari hapa tukitoka nani? Tukitoka Drummondville. Tuliingiaga hapa kwa hii petrol station hapa tukanunua mafuta tukaenda lipia mle ndani. Kuna polisi alikuwa anatufuata nyuma. Sasa hatukuelewa kama si ndio ako anafuata ama anafuata nani.
watu wengine.
Ndio tukaingia hapo juu ya kuwakwepa wa polisi, tukaingia kwa hii station hapa. Tukanunua mafuta hapa bila programu juu. Tuone kama polisi ataendelea. Ndio wakakuja wakapita hapa, walitokea huko wakazunguka wakaenda. Unaona kama hii hapa ni factory, hii ni kiwanda. Kuna shamba hapo nyuma huko mahali unaona white huku. Hiyo yote ni shamba, snow bado iko juu. Sasa maana yake hapa hii snow ikiisha tu hivi mwanzo wa mwezi wa 4 hivi, wataitoa hiyo snow yote kwenye mashamba, kazi inaanza mara moja ya ulimaji. Oh, hapa nakuwa against the solar, kwa hivyo video yangu haitakuwa nzuri tena vizuri, kwa sababu mimi najua tunaangaliana. Mahali nitakwamia ndio hapo hapo tutaendelea tukifika mahali kwingine. Nyumba ziko huku ni moja moja, ni nzuri kiasi, lakini sasa ni mashambani. Unaona, hivi vyote ni viwanda hivi. Ni viwanda, ni sehemu
I said the houses are beautiful.
ya watu wa kazi. Wale ambao mnataka kuja Canada kufanya kazi ya mashamba, zile program ambazo ziko sasa hivi za mashamba huku njoo unakuja yani.
I said the houses are beautiful, but I don't. But I'm not happy because this place is far.
We usijali mahali kwenye utaishi. Kikubwa unatengeneza pesa.
So manyumba mazuri
Unaona?
I love it.
panga
Kuna nyumba sasa za kuishi upande huo mwingine kule, na nimeona ni kubwa kubwa kabisa. Sijui kama mnaziona vizuri hapa.
There's no even
Najaribu kutumia kamera vizuri kwa sababu ya
Na mpaka wako na super C, wako na
Kuna pia ma supermarket. Ulaya ni Ulaya tu, hakuna Ulaya mbovu. Unaona hizi nyumba hapa, cheki uzuri. Unaona, na huku ni huko mahali nakwambia wewe unaingia huku unapiga kazi yako, unapata pesa za shamba, wakati wa kuvuna apples unavuna apples, wakati wa kuvuna machungwa unavuna machungwa, lakini unaishi vizuri. Hapa kunaitwa aje ita aka kavile kanaitwa aje? Ndio Nikole.
Nikole
Nikole. Hizi nyumba bwana kosa nilizionaga kwa YouTube hizi.
za mzuri, ona zile manyumba za mzuri.
Ukumbuki tukiona hizi nyumba hapa nilikuwa hizi nilikuwa naona kwa Terrebonne. Hizi nilikuwa naona sasa nishaziona hizi nyumba. Ni kama wenye ile kampuni ndio walijenga hizi hizi.
siku
Labda ni kampuni moja yenye ilijengaga hizi nyumba. Nyumba nzuri sana. Imagine huku ni Oshago. Wakenya mnasema Oshago. Watanzania mnasema ni mashinani, yani mashambani huku. Unaishi huku, nyumba nzuri kabisa.
swala bado zinajengwa.
Na bado kuna kazi za ujenzi, hii bado inajengwa hii. Hii bado inajengwa. Kwa hivyo
Ah, mtu na mtoto wake hapo na hapa mzuri sana.
napenda sana kenye naona hii estate ni safi, nzuri kabisa, inapendeza sana. Nyumba ni nzuri, kunapendeza hapa sasa. Hata ukiishi huku lakini hauwezi jua hata kama uko sehemu ambayo ni nyuma ya town.
Watu wanatoka kule wanakuja kununua hapo, wanakaa na familia.
Huku unakuja huku sasa, ukitaka kununua nyumba, unasikia mtu amenunua nyumba Canada, unakuja unachukua nyumba moja hapa, wanakuuzia, unalipa kama ni mortgage polepole, nyumba kubwa,
Hapa nzuri
Mom, I could live in this house.
kabisa.
I don't know
unaishi hapo na familia yako, uko na parking, uko na kila kitu vizuri sana.
I love this place. I could even live there.
Yaani napenda kile ambacho nakiona kabisa. Huku kunatulia, hakuna kelele, hakuna vurugu mechi za watu. Yaani ni estate fulani hivi, kama uko Harambee Sacco ama uko Greenspan, uko Kilimani, uko Lavington, uko Kileleshwa, uko Runda, kwenye sehemu ambazo zimetulia.
Ona pale
Na furaha, ona hii inaitwa hidden roof. Unaona? Kali sana. Toiture cachée tumeshaipita pale, ndio wanaziita hidden roof. Nyumba ingine iko hapa mbele, hidden roof. Ona hizi nyumba ni nzuri.
Mommy.
Nzuri sana.
Eh? Sijui kama watu wa
Na hii estate hii ikikuwa kama haina nani, haina hii masomo.
Imagine sasa hii snow imeisha na iko karibu kuisha, hizi ma neige zimeisha. Alafu sasa kunakuwa kusafi, ile wanajenga, ingine bado inajengwa hii hapa. Unaona? Bien sana, yani butamu sana. Nyumba zinapendeza, unazunguka estate hadi unafurahia kenye unaona na macho. Bulaya, Bulaya, Bulaya ni pamzuri sana. Ulaya ni pazuri ndugu yangu. Asikwambie mtu, mtu asikudanganye ati oh, sijui ukienda Ulaya watakupeleka mbali mashambani. Imagine huku ndio sisi tunapaona kama mashambani, lakini ona uzuri, ona jinsi panapendeza, yaani unafurahia. Napenda kabisa kila kitu kenye mimi naona huku. Nyumba zao ni nzuri sana. Natamani nitoke Trois Rivières nikuje kuishi huku, lakini nitakuja kununua nyumba huku sasa.
Guess there's something like this.
Alafu nitakuwa nafanya kazi ya matunda wakati wa matunda. Wiwi, naenda vuna matunda. Mkuje ndugu zangu tuvune matunda pamoja bwana. Huku Canada ni kubwa sana. So hakuna hata watu kwa barabara. Unaweza pata nyumba nyingi hapa hazina watu. Bado wanahitaji watu kama wewe ambaye uko Afrika. Tunakuombea tu Mungu akusaidie na wewe process yako iende sawa. Kama unahitaji visa, kama wewe ni mkimbizi labda unasubiri kupata resettlement, kama labda unaomba inaitwaje, asylum seeker, chochote ambacho unakifanya Mungu akujibu
Sasa the winter. Ona hii nini? Ona hizi apartment.
na wewe upate nafasi ya kuja. Hizi apartment ni kali.
Yeah, we Mom, niko na tamaa.
Unaona? Upate nafasi ya kuja. Ona hizi nyumba, ona.
We could live here.
See this house. Imagine nyumba kama hii. Yaani inapendeza sana.
Nzuri sasa. Sasa nianze na manyumba hizi ndo manyumba patikana.
Ni pazuri sana.
Correct.
Ni pazuri kabisa. Alafu mabarabara zimetengwa vizuri, yaani unaweza zunguka hii estate vizuri tu. Kama vile tunazunguka hapa hivi na gari pole pole bila wasiwasi. Watu wangu wa Leza TV, mniambie kupitia comment section nini ambacho mnakifurahia so far. Unaona?
oh,
So yani butamu sana. Hiyo inaitwa Nicolet. Hiyo niseme ni estate ama ni town ambayo tulikuwa tunaizunguka.
Get a job, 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 get a job.
Tunajaribu kuangalia pande mwingine. Kuna hadi supermarket pale nimeona, hii inaitwa Super C ama Super C.
Correct.
Hii hapa ni supermarket.
Get a job, get a job,
Kwa hivyo ni kila kitu kiko karibu tu na wewe. Kuna petrol station. Haiko wasema utaanza kusema sasa si Kenya, oh, kuna police station. Police station ya nini?
ingine kuna supermarket ya
Ingine supermarket hii hapa inaitwa ni Hat.
hata mingi ya ndani
Hii pia ni supermarket. Unaona?
Let me try one more time.
Yaani kila kitu ni kizuri. Kuna McDonald hapa.
Mama.
IGA hiyo
Dollarama hii.
Kuna McDonald yako hapa.
wote wapo.
Watu wa nguvu. Kuna matrekta. Ndio maana nimekwambia ni sehemu ya mashamba. Unaona? Hizi zote hapa ni trakta za kilimo, za shambani, za kuvuna, za kusafisha snow, kila kitu kama kawaida. Unaona? Na kuna haya magari kubwa kubwa, hizi truck hizi, hizi pickup kubwa hizi, unaona?
Yaani tunaingia sehemu nyingine tena hapa hapa tu tunaona kuna Dollarama upande ule mwingine pale. Nadhani unaiona Dollarama, Dollar Tree, Dola Dola.
Canada Tire.
Kuna Canadian Tire pale. Canadian Tire pia ni nayo ni store, ni supermarket nzuri sana. Canadian Tire nadhani unaiona pale. Unaona manyumba za mzuri. Ni ka estate kadogo lakini kazuri sana. Kwa hivyo unapoambiwa unaenda, una visa yako imetoka na umeambiwa labda mahali ambapo utaenda, juu unajua mara nyingi visa ina kama haujafanya, unajua kuna zile mtu amefanya application we mwenyewe kama tuseme visiting visa ama student visa ama work visa, ukaambiwa mahali kwenye utaenda, wewe unajua wewe ni mwenyewe ndio umeapply na sehemu yako ya kwenda. Lakini kuna zile zingine kama za wale ambao ni wanaomba ukimbizi ama demandeur d'asile ama kwa Kiingereza wanaitwa asylum seekers ama refugees ambao wamekuwa resettled. Ukipata resettlement huambiwagi mara mingi, hauchagui, wewe unaletwa tu. Sasa imagine umeambiwa unaletwa Nicolet, unaanza kupanic, unasema mimi naenda Nicolet huku, kama ni Nicolet kule, oh sijui hakuna watu wengi, nimepaona kwa YouTube, ni katao ni kadogo. Usishtuke. Ona manyumba. Ona manyumba gisi ni nzuri. Ona estate gisi imetulia.
Tamaa ni mbaya, tuliza tamaa.
Yaani sehemu yenyewe inapendeza tu sana. Sana kabisa.
Mom, then you say, I got the bubble.
Manyumba mazuri kabisa. Unajua hizi manyumba hata ni za mzuri kushinda zile za Trois Rivières.
Mom, I got the bubble.
Nzuri sana.
Brave zipo nyingi nazo nzuri.
Lakini Trois Rivières inategemea ni wapi. Kama kule kwa nilikuwa natembelea jana, kwenye nilitembelea jana ni pazuri kabisa. Na Trois Rivières ni kubwa, haka ni katao ni kadogo sana. Haka ni kama tu ni ka estate fulani hivi kama Karambe Sako, lakini kanajitahidi sana. Aha.
Ulaya ni Ulaya.
Unajua sasa Ulaya kabisa ni Ulaya. Hauwezi kunapendeza kabisa. Ona kaka nyumba hapa. Kazuri.
Kanyumba katena kakuka.
Yaani wanajenga kwa kujitahidi kabisa. Pata kanyumba ni kasafi na ukiingia huko ndani unapata kila kitu iko sawa. Na uzuri wazo zinakuwaga na basement pia. Unaona? Ndio wanaita
Susha.
sous-sol kwa Kifaransa. Underground. Yaani ndio hizo basement. Kuna milima ya snow lakini muda sio mrefu hizi snow zote zitaisha na kutakuwa tu kuzuri sana. Na imagine sasa hii snow imeisha, green kumekuwa green, hii miti yote imerudisha majani yake tena. Chini hapa unajua hii mahali hii snow yote kuko kuna majani, kuna inaitwaga aje majani tena, peluzi. Sijui peluzi mu Francais kwa English na kumna sawa. Peluzi inaitwaga aje mu Francais, Dennis? Kuna yule mzungu anatembea na kachihuahua kake pale. Safi sana yani kachihuahua. Ule njugushi anaitaga si chawawa, chihuahua huwa.
Chihuahua.
Ni chihuahua lakini najua mwana zitaga chihuahua. Ule Njuguna Blessing ndio anake itaga chihuahua. Naona hiyo yote itakuwa green. Kuna majani. Denise, peluzi inaitwa aje mu English? Hii gazo yani, gazo. Ipe hii nani snow, kwani mahali kunafunika kote kuna majani ya green. Kikiisha tu hivi unaona majani yanatipuka, kunakuwa green tena vizuri, inachipuka vizuri, kunapendeza sana. Cheza na Ulaya we.
Leza TV, sahani ya jamii.